Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambapo kuna kitu kingine tena ambacho ningependa kuweza kuzungumza au kuweza kukujuza. Hasa kwa watu ambao wanaishi katika maeneo ambapo wana eneo na pengine labda eneo hilo hawalitumii kufanya kitu chochote, au labda wameweka kama garden ambapo pengine labda haiwasaidii kuweza kuingiza chochote. Sasa leo nitakueleza namna gani ambapo unaweza ukatumia eneo lako liwe kubwa au dogo kuweza kutengeneza kipato au kuweza kujitengenezea chakula cha ziada hasa katika kupanda viazi vitamu kwenye viroba. Sasa twende pamoja ili uweze kujifunza, lakini pia uweze kufahamu nini ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Pia usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza zaidi. Viazi vitamu ni moja kati ya zao ambalo linalimwa sana, hasa ukija katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Ni moja kati ya zao ambalo linalimwa na maeneo mengi. Ukienda Shinyanga, ukija Mwanza na maeneo mengine, viazi vitamu ni moja kati ya zao ambalo linaliwa. Hii ni kwa sababu kwanza linapendwa, viazi ni vitamu, lakini pia lina uwezo wa kuweza kutengeneza vitu kadha wa kadha, lakini pia uwezo wake wa kukua katika maeneo tofauti tofauti ni mkubwa, kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kukua katika maeneo, hata katika maeneo ambayo hayana rutuba ya kutosha, kwa sababu hata nature tu ya viazi yenyewe ina tabia ya kuweza kuongeza rutuba. Kwa hiyo viazi vitamu ni moja kati ya zao ambayo wewe mwenyewe unaweza ukalifanya hapo hapo nyumbani kwa kutumia viroba, na moja kwa moja ukajikuta umepata kipato cha ziada au labda umepata chakula cha ziada ambapo pengine labda hilo eneo ungeitumia kuweza kufanya garden ambapo kwa vyovyote vile isinge kuingizia kitu. Sababu kufanya garden au kuweza kupanda viazi vitamu kwa viroba haikuhitaji vitu vingi wala haikuhitaji gharama kubwa au gharama yoyote ambayo wewe kama mkulima utaweza kuingia. Hapana, ni wewe tu kuamua, lakini pia kuweza kufata ushauri, lakini pia na hiki kitu ambacho nimekuelezea ili kuweza kufanya hicho kitu kuwezekana. Sasa kabla ya kuanza kutengeneza kukuza viazi vitamu katika mifuko, kuna baadhi ya vitu ambavyo ningependa kwanza uweze kufahamu nini uwe nacho ili uweze kufanya hiyo ndoto yako iwe kweli. Kwanza ni lazima uwe na malando. Malando nadhani kila mtu anaelewa ni kile kitu ambacho ni kile kipande cha mti ambacho tunakipanda na baadaye kinaweza kikazaa viazi. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia uwe na mifuko ya plastiki au magunia. Inatakiwa iwe mikubwa sana ili iwezeshe viazi viweze kukua kwa urahisi, lakini pia kutokubanana. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia ni unatakiwa kuwa na udongo ambao umechanganywa vizuri na mbolea ya asili. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukapanda katika simenti au huwezi ukapanda katika sehemu yoyote. Kwa hiyo kama una eneo la uwazi, utakuwa na mifuko, lakini pia utakuwa na udongo ambao umechanganywa vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya hicho kilimo. Lakini pia chombo cha kumwagilizia, pia ikiwezekana mbolea, lakini pia na koleo au jembe kwa ajili ya kufanyia shughuli za kila siku. Lakini pia matandazo, inaweza ikawa ni nyasi kavu au majani makavu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo ili ukitaka kutengeneza garden ya viazi vitamu nyumbani ni lazima uwe navyo. Sasa hatua ya kwanza ni kuchagua eneo katika sehemu ambapo unaishi. Kwa mfano una eneo kubwa au una eneo dogo, kwa hiyo ni lazima kuchagua au kutenga eneo ambalo ni sahihi sana katika kufanya hicho kilimo. Eneo sahihi ni likoje? Eneo sahihi ni lile eneo ambalo lina jua la moja kwa moja, na tunashauri angalau uchague sehemu ambapo inapata jua kwa masaa 6 hadi 8. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi viazi utavipanda kwenye viroba, na ukivipanda kwenye viroba kukiwa kuna kutuamisha maji, basi moja kwa moja ile mizizi itaoza na mwisho wa siku isikue. Kwa hiyo hakikisha sehemu ambayo unaichagua iwe ni sehemu ambayo inaruhusu jua kufika kwa wakati, lakini pia masaa 6 hadi 8, lakini pia ni sehemu ambayo haituamishi maji. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Sio kila sehemu tu inafaa. Hakikisha kama ni eneo pale kwako ambao unataka kufanya, basi hakikisha unatenga sehemu ambayo ina sifa hizo ambazo tayari nimeshazitaja. Hatua ya pili pia ni kuandaa mifuko sasa hiyo kwa ajili ya kupandia. Kama nilivyosema, hakikisha una mifuko mikubwa ambayo inawezesha kupata space ya kutosha, lakini pia udongo ambao umemixiwa vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya hicho kilimo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kujua namna gani ya kuweza kumix huo udongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuweza kujaza hiyo mifuko sasa huo udongo na kuiweka tayari kwa ajili ya kuweza kupanda hivyo viazi vyako. Sasa hatua tatu katika ile eneo ambayo tayari katika hiyo mifuko ambayo tayari umeiandaa na umeweka sehemu mahali pake. Hatua nyingine sasa ni kuweza kupanda malando sasa katika hiyo mifuko. Hakikisha umetengeneza sehemu sahihi, sehemu nzuri, lakini pia spacing ya kutosha kwa ajili ya kuchomeka au kuweza kupanda hayo malando. Na tunashauri unapokuwa unachomeka hiyo malando katika mfuko, basi hakikisha inaenda deep inchi 4 hadi 6 ili kuwezesha mizizi kuweza kushika, lakini pia mizizi kuweza kutoka. Sasa hiyo ni hatua nyingine. Hakikisha baada ya kuandaa hiyo mifuko vizuri, basi utaanza kupanda sasa malando yako katika sehemu. Na jambo lingine la muhimu sasa ni kuanza kufanya kumwagilia, kwa sababu tunafahamu maji ni muhimu kwa ajili ya kuweza kukuza hii zao. Kwa hakikisha unaweka ratiba yako vizuri, na tunashauri uweze kumwagilizia asubuhi na jioni ili kuwezesha asubuhi iweze kupata unyevu wa kutosha, lakini pia mchana iweze kupata jua la kutosha, pia na jioni iweze kupata maji ya kutosha. Kwa hakikisha unamwagilia kila siku katika hiyo sehemu ambayo umeshapanda. Sasa hatua nyingine kwa watu wenye maeneo madogo, tunashauri uweze kuweka supporter au vijiti kwa ajili ya kuweza kushikilia malando, kwa sababu unapokuwa unafanya hivyo basi itasaidia sana katika kufanya upate viazi vikubwa sana, kwa sababu kunakuwa kuna supporter na kunakuwa kuna hamna msongamano wa hayo malando. Kwa hiyo hakikisha pia kwa watu wenye maeneo madogo au maeneo ambayo yako limited, unaweza kuweka support kama unavyoweza kuona kwenye video hapo, na inaweza ikasaidia sana katika kuweza kumanage eneo lako, lakini pia hata kuweza kusaidia viazi vyako kuwa vikubwa zaidi. Lakini pia kitu kingine, kuna kitu tunaita mulching au kutandaza au kuweka matandazo kwa Kiswahili nadhani ni hivyo. Kwa hiyo pia ni muhimu, unaweza ukaweka matandazo katika mimea yako ile kwa pale chini, aidha iwe ni nyasi kavu au ni majani makavu, basi unaweka hayo matandazo. Kwanza, kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza ni kuweza kumaintain au kuweza kuhakikisha kuna unyevu wa kutosha wakati wote, lakini pia kuweza kuhakikisha inasaidia katika kupunguza magugu kuweza kukua, kwa sababu unapokuwa umeweka mulching basi inasaidia sana katika kuzuia hayo magugu kuweza kukua. Sasa hicho ni kitu kingine. Lakini mwisho kabisa ni kuvuna. Tunafahamu kwamba viazi vitamu kwa kitaalam huwa vinavunwa kati ya siku 100 hadi 120. Sasa hapo inategemea na vitu kadha wa kadha kulingana na mbegu na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikisha pia unafanya uvunaji kwa usahihi, lakini pia kwa wakati sahihi. Sasa ni hicho tu ambacho nitamani kukueleza na kufundisha kwa siku ya leo. Na ni tumaini langu ndugu mpenzi mtazamaji umeweza kujifunza kitu, lakini pia umeweza kufahamu kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kukusaidia sana wewe kama mtu ambaye una eneo nyumbani na pengine labda ulitumia au labda unatumia kuweza kufanya mazao, I mean kuweza kupanda maua. Unaweza ukatumia hiyo pia kuweza kupanda viazi vitamu na ukajikuta umejiongezea kipato au umejiongezea chakula katika familia yako. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia kutafuta katika contact zetu kwa ajili ya usaidizi na ushauri zaidi. Asante.